Kama kuna wachezaji hulala na viatu kutokana na shughuli nzito wanayokumbana na wapinzani wao katika mpira wa miguu, basi kuna wachezaji wawili hao mabeki wa Jwaneng Galaxy leo hii watakuwa wamelala na viatu. Lakini pia kuna wachezaji takriban watatu wa Jwaneng Galaxy watakuwa wameondoka na simulizi nzito kuhusiana na kile alichokifanya Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba wa Lusaka aka Chujio, mgongoni namba 17. Wachezaji hawa ambao mimi naamini watakuwa wamekwenda kulala na viatu kutokana na shughuli nzito iliyowakuta leo hii, hawakuwa wengine isipokuwa ni beki wa kulia wa Jwaneng Galaxy Moagi Sechele ambaye yeye mgongoni ni nambari 25, halafu na beki mojawapo wakati huyu ni Lesego Keredilwe mgongoni namba 4. Hawa walikimbizwa vya kutosha na Clatous Chota Chama. Lakini pia kuna nyakati ilibidi wasaidiwe. Wasaidiwe na nani? Na viungo wao wa ukabaji pale wawili kwenye nyakati tofauti tofauti. Hawa ni pamoja na Mpolokang, yeye Mpolokang mgongoni namba 6, halafu pia Masuku Ngozibita yeye Masuku mgongoni namba 20. Hawa nao chamoto alikiona mbele ya Chama. Lakini pia na kipa wao Goitseone Poko mgongoni namba 32 Poko. Hawa wote kwa pamoja wanacho cha kusimulia kwenda kwao kule nchini Botswana pindi watakaporejea. Ni katika mechi ambayo Jwaneng Galaxy walifungwa mabao 6-0. Lakini kwenye mabao hayo 6, namna Chama alivyohusika ndio sababu nasema ama hao niliowataja ambao walikuwa kwenye kati tofauti wanakumbana na Chama watakwenda kusimulia, ama wale wawili ambao ni Moagi Sechele pamoja na Lesego Keredilwe, wao sio tu kusimulia bali watalala na viatu kabisa kutokana na shughuli nzito waliyopata kwa Clatous Chota Chama. Ikumbukwe katika mabao 6 waliofunga Simba leo hii, kiasi kwamba wakafuzu moja kwa moja hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuwa timu ya pili Tanzania kwa msimu wa 23-24 kwa pamoja, ikiwa ni historia kwa taifa letu kuingiza timu mbili kwenye hatua ya robo finali baada ya Yanga kutangulia katika hatua hiyo. Sasa mabao hayo 6 sote tunakumbuka vizuri. La kwanza lilikuwa limefungwa na Saido Ntibazonkiza, ikiwa ni kazi nzuri iliyofanywa na Chama. Kwa hiyo Chama katika bao la kwanza alitoa assists, na ikumbukwe Chama kwenye makaratasi alikuwa anaonekana yeye ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji akitokea kushoto, kwa sababu Simba iliingia na mfumo wa 4-1-4-1. Yule mshambuliaji mmoja kinara alikuwa Paomarjobe ndo alianza, alafu katika wanne winga wa kushoto alikuwa yeye Clatous Chota Chama mgongoni namba 17, kulia alikuwepo Kibu Dennis Prosper. Shughuli nzito iliwakuta Jwaneng Galaxy kwa kiasi kikubwa upande wa Chama, kwa sababu kama hivyo bao la kwanza ni yeye Chama aliyetoa assist, bao la pili ni yeye Chama aliyetoa pre-assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya bao. Kivipi? Chama alitoa pasi kwa Saido Ntibazonkiza, Saido Ntibazonkiza akatoa pasi kwa mfungaji Pa Omar Jobe. Hiyo ilikuwa ni dakika ya 14. Kwa hiyo Chama alihusika pia katika bao la pili. Bao la tatu, Chama alifanya kazi kubwa ya kudribble mpira, kuukokota, akawapita Moagi Sechele na mwingine aliathirika katika movement yake kwenda kutengeneza bao hili la tatu alikuwa ni Keredilwe. Baada ya kuwapita hao wote kwa chenga na maarifa, akatoa pasi kwa mfungaji Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis. Kwa hiyo Chama aliassist bao la kwanza, ali pre-assist bao la pili, akatoa assist bao la tatu. Hiyo haitoshi. Katika kufika mpaka mapumziko Simba wanaongoza 3-0. Kipindi cha pili dakika ya 76 Chama akafunga yeye mwenyewe sasa bao la 4 akiwa amepata pasi kutoka kwa Saido Ntibazonkiza. Hili la 4 alifunga yeye mwenyewe Chama. Kwa hiyo unaona hapa tayari mabao yote manne ya awali ameshiriki Chama. Bao la tano. Bao la tano lilifungwa dakika 83 na Ladack Chasambi ambaye ni mtokea benchi. Aliingia katika kipindi cha pili. Bao hilo Chama hakutoa assist, Chama hakufanya pre-assist, ingawa ni katika movement ya mpira ambayo ilimhusisha Chama, akatoa pasi kwa mchezaji mmojawapo, nadhani Jose Luis Miquissone ama Mzamiru mmojawapo. Alipoupata huyo aliyepasiwa na Chama, akatoa pasi kwa Fred Michael Koublan. Fred Michael Koublan akaukokota, akaingia kwenye eneo hatarishi.
Pasi yake au jitihada zake za kutaka kufunga, mwisho wa siku mpira aliutoa kwenda kwa Ladack Chasambi aliyefunga bao la 5 Chasambi. Kwa hiyo Chama hapa hakuna pasi saidizi ya bao wala pasi kabla pasi saidizi ya bao. Bao la sita Chama akahusika tena. Ilikuwa ni dakika 90 plus, ni mpira wa kona, akaangalia mabeki wa Jwaneng Galaxy walivyojipanga kwa mawasiliano mazuri sana na beki wa kushoto kwenye upande aliokuwa yeye kama winga. Hapa nazungumzia nahodha msaidizi Mohamed Hussein Shabalala, akampa pasi kwa maana kona fupi, Shabalala akapiga cross ambayo Fabrice Luamba Ngoma akafunga bao la 6 Ngoma. Na hivyo unaona mchango wa Chama sasa kwa ujumla katika mechi hii, mabao 6 ameshiriki mabao 5, kwa maana ya kufunga mwenyewe, kwa maana kutoa pasi saidizi ya bao, kwa maana kutoa pasi kabla pasi saidizi ya bao. Mabao 6 yote matano amehusika yeye Chama. Kwa hiyo ndio maana anasema wale wawili Sechele pamoja zake na Lesego Keredile watalala na viatu, halafu golikipa Goitseone Poko ambaye alikuwa anashuhudia vurugu, ufundi, utundu wa Chama katika kuwavuruga mabeki wake leo hii alikuwa anashuhudia na atakwenda kusimulia, lakini pia wale viungo ukabaji kwa maana ya Mpolokang pamoja na mwenzake Masuku Ngobizita, wote watakuwa na la kusimulia. Lakini la kusimulia lingine ni kwamba Chama katika dakika 90 zote za mchezo, licha matatizo aliyokuwa anawasababishia Jwaneng Galaxy, hakuna mchezaji hata mmoja wa Jwaneng Galaxy alifanikiwa walau kumchezea faulo Chama leo hii. Ndio, ni kwa sababu alikuwa mwepesi sana. Leo Chama alikuwa kuna nyakati anakimbia kama Kibu Dennis Prosper, wakati mwingine anaendelea kutumia yale maarifa yake, kwa sababu Chama hufahamika mbio zake nyingi huzifanya kichwani, anatumia zaidi akili kuliko mbio za mwili. Lakini leo hii zipo nyakati ambazo kote alikuwa mzuri kichwani, inafahamika ujanja wake, akili yake, kujua mpira gani atoe kwa nani, kwenye nyakati zipi, na yeye akimbie eneo lipi. Lakini physical running, ili ya kukimbia mwenyewe kwa kimwili, leo alifanya mara kadhaa akiwa anakimbia kwa kasi ambayo pengine asemfahamu Chama vizuri anaweza kashangaa kana kwamba anaiona ni kweli namba 17 inayokimbia na sio 38 ya Kibu Dennis Prosper au mchezaji mwingine wa Simba. Chama leo alionyesha ubora huu katika kukimbia. Na sio hilo tu, Chama katika dakika hizo 90 yeye hakuchezewa faulo, lakini kacheza faulo moja. Chama alikuwa leo hii amegusa mpira mara 62. Yes, miongoni mwa wachezaji ambao waligusa mipira zaidi ni pamoja na yeye Chama. Mara 62, aliongoza kugusa mipira zaidi alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma, aligusa mara 67. Katika mara 62 hizi alizogusa Chama akatoa pasi 41 Chama. Pasi hizi 41 alizotoa Chama kutokana na miguso 62 ya mpira, 33 zilifika kwenye destination, kwenye yani alikopiga kwa wenzake aliwapiga, zilifika kwa usahihi, ambayo hii ni sawa sawa na kusema passing accuracy ya Chama ilikuwa 80%. Yes, lakini hiyo haitoshi. Chama alipiga mashuti leo alipiga 6. Katika haya 6, moja limelenga lango likawa ndo lile bao katika dakika ya 76, bao alilofunga Chama lile la 4. Lakini katika hii mashuti 6, moja inaonekana limelenga lango, maana yake mashuti matano unaona kana kwamba yalikwenda nje. Lakini kiuhalisia ni kwamba kati ya yale matano tunahesabu yamekwenda nje, mawili yalihit woodwork, yaligonga nguzo, mawili aligongesha nguzo, kwa sababu ilikuwa afunge kabisa, ameshakimbia kawazidi maarifa. Kama ulishuhudia mechi, mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, unakumbuka tukio hilo. Moja wapo dakika 37 alipiga shuti likagonga nguzo, lakini pia dakika ya 41, zote hizi kipindi cha kwanza kapiga ikagonga pia nguzo Chama. Lakini hiyo haitoshi. Chama mbali na kuwa hatari sana kwenye kushambulia na kusababisha madhara ambayo nimeshakupa takwimu zake na kuonyesha namna gani alikuwa nuksi, alikuwa mzimu, alikuwa jinamizi, alikuwa balaa, alikuwa jini makata jina ambalo analitumia mtaalam Selemani Kidunda bondia. Alikuwa balaa sana kwa wachezaji wa Jwaneng Galaxy katika kushambulia, lakini kwenye kuzuia Chama hakuwa nyuma. Alifanya tackling moja. Tackling ni kile kitendo cha kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Chama alifanya hivyo mara moja kwa mafanikio, lakini pia alifanya interception moja. Interception kwa maana kunyang'anya mpira alifanya mara moja Chama.
Of course clearance leo hakufanya kwa sababu muda mwingi wastani wa nafasi aliokuwa akicheza uwanjani Chama ni mbele ya mstari wakati wa uwanja upande wa kushoto. Ndio jukumu ambalo lilipewa na kocha Abdelhak Benchikha, huku bila shaka akimpa maelekezo juu ya namna ya kutumia kipaji chake cha kupiga chenga na kukimbia kuelekea kwa wapinzani. Baada ya kuwasoma alijua watadhurika, na leo hii Chama akawa kama funguo katika kuwadhuru wapinzani kupitia eneo lake. Lakini pia tunachanganya kidogo na yale aliyoonyesha katika kushambulia na kuzuia. Alifanya dribbling, alidribble mpira mara 6 akafanikiwa mara 4, ambayo hii tunaweza kusema ni asilimia 67, kwa sababu ni 66.6666 ya mafanikio katika huko dribbling, katika ukokota mpira. Kwa asilimia 67 Chama alifanya hii kazi. Chama alipiga cross moja pia, cross moja. Yes, hakupiga nyingi kwa sababu ya aina ya uchezaji wake, mara nyingi alikuwa akiingia ndani kutoa hizo pasi kwa wenzake. Katika kupigania mipira Chama alifanya kazi kubwa mno kama ilivyokuwa wenzake pindi pale timu ipoteza mpira, timu inapokuwa katika transition ile negative, yani kutoka kushambulia kwenda kuzuia, Chama aliendelea kuwa imara sana katika eneo hili. Ni kwa sababu gani? Alipigania mipira 9 ndani ya dakika 90 yote, lakini ikiwa ni ya chini. Mipira ya juu hakupigania hata mmoja kutokana na nafasi aliyokuwa akicheza, lakini mipira ya chini 9 alipigania, na katika 9 mitano aliwin, alishinda. Kwa hiyo kuhakikisha umiliki wa mpira unabaki kuwa kwenye himaya ya Simba mara 5 kati ya 9 alizopigania ni Clatous Chota Chama. Lakini pia katika mashuti aliyopiga yale 6 kuelekea kwenye lango kujaribu kufunga dhidi ya Jwaneng Galaxy, mashuti 4 aliyapiga akiwa kwenye box, ndani ya box la Jwaneng Galaxy, halafu mawili aliyapiga kutoka nje ya box la Jwaneng Galaxy. Ni kwa nini alifanikiwa hivyo? Ni kwa sababu ya uwezo wake alioonyesha leo hii wa kasi, chenga na umakini wa kuingia ndani ya box na kufanya majaribio ya kufunga. Zile pasi 41 nilizokuambia alipiga Chama, alikuwa ni miongoni mwa kundi la wachezaji walioshika nafasi ya tatu kwa kupiga pasi nyingi ndani ya Simba leo hii, kwa sababu namba 1 alikuwa Fabrice Luamba Ngoma, ambaye yeye baada ya kugusa mpira mara 67 alitoa pasi 46, yeye Ngoma huyo. Halafu namba 2 waliotoa pasi nyingi alikuwa Che Malone Fondoh pamoja na pacha wake katika safu ya ulinzi wa kati pale Simba nyuma ni namaanisha Enoch Inonga, Inonga Baka. Inonga na Enoch walishika nafasi, Inonga na Che Malone Fondoh walishika nafasi ya pili katika kutoa pasi, wao walipiga pasi 43. Halafu kundi la wachezaji walioshika nafasi ya tatu walikuwa ni wawili, yeye Chama pamoja na mwenzake Mohamed Hussein Tshabalala. Wao walitoa pasi 41, 41 ambayo imewafanya kuwa watatu kwa kutoa pasi nyingi. Ni Chama huyu. Nimejaribu kukupa data na takwimu juu ya Chama alichokifanya leo hii na kuwadhuru vibaya mno Jwaneng Galaxy. Kila wakijaribu kumzuia wanamshindwa, na mpaka faulo dakika 90 hamna aliyemchapa faulo. Aliwadhuru sana kwa namna nilivyotoka kuelezea, lakini kwa sababu hii ni Mbwaduke Stats Sport Next Level, nimejitahidi kumuelezea Chama, sio maneno maneno tupu, bali nimejaribu kadri nilivyoweza kukupa na takwimu matokeo yake kwa haya aliyofanya Chama akishirikiana na wenzake Jwaneng Galaxy leo hii. Wakati wakiingia kwenye mechi kabla haijaanza, walikuwa wameruhusu mabao 6, wao wamefunga bao 1. Kwa hiyo mechi 5 zilizopita hatua ya makundi kwenye kundi lao la B walikuwa wameruhusu mabao 6, leo dhidi ya Simba wameruhusu mabao mengine 6. Yaani mechi moja ya Simba tunaweza kusema mabao walioruhusu ni equivalent na mechi 5 zilizopita walizocheza, 2 dhidi ya Wydad Casablanca, 2 dhidi ya ASEC Mimosas, lakini na 1 dhidi ya Simba yenyewe. Mechi 5 kwa ujumla wake mabao yake walioruhusu ni sawa sana mabao walioruhusu leo tu, kutokana na uinjinia hatari kutoka kwa Clatous Chota Chama mgongoni namba 17 juu ya kiwango bora alichokionyesha kilivyowadhuru kwa kiasi hicho. Lakini sio hilo tu, golikipa wao Goitseone Poko, wakati kabla mechi haijaanza, yeye alikuwa ni miongoni mwa makipa waliokuwa wakicheza sevu nyingi pa mechi. Namba 1 wanaocheza sevu nyingi makipa alikuwa kabla ya mechi ya za leo za raundi ya 6 kukamilisha hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, alikuwa golikipa wa Al Ahly, na maanisha hapa Mustafa Ahmed Shobeir, alikuwa yeye anacheza kwa wastani sevu 5 kwa mechi. Halafu wa pili alikuwa yeye Goitseone Poko anacheza sevu 4 kwa mechi. Watatu alikuwa Babacar Diop Babacar Diop ni wa klabu ya FC Nouadhibou ya kule Mauritania, naye alikuwa akicheza save 4 kama Goitseone Phoko. Lakini leo hii mechi moja tu leo hii dhidi ya Simba kapigiwa mashuti 9, mabao 6 yameingia wavuni, kacheza save 3. Theluthi mbili ya mashuti yote yaliyopigwa kuelekea kwake yalikuwa mabao sawa na asilimia 66.6666, around asilimia 67, yote kamba yaliyolenga lango kwa goalkeeper Goitseone Phoko. Ni kwa sababu gani? Ni kwa mkasa wa kutana na Simba iliyokuwa katika kiwango bora sana leo hii kwa Mkapa, lakini wakiongozwa na nyota wao aliyekuwa winga wa kushoto Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Triple C. Wote performance kutoka kwa Clatous Chota Chama. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike.